Inasimamia msitu ya Kericho County, na walikuwa they were much aware kwamba barabara itaundwa. So siku ya jana tukapata watu fulani, kulikuwa na gari.
Wamama wenye wamezaa kwa hii njia si moja.
Si moja.
Eh?
Hata kuna mwenye amepea witness hapa.
Wengi wamezaa kwa maoni yenye imetolewa na hao watu wenye wamefanikiwa kukuja hapa. Wamesema wanaweza enda
Yes.
machines ya kuja kulima barabara ukaiblock tena na kujimobilize hapa mpaka tufike hapa itakuwa ni siku ingine na mvua itanyesha.
No. Let me answer you that one, Mheshimiwa. And nafikiri mnaelewa wote Kiswahili, si ni kweli? Hakuna mtu ameblock njia, for your information. Are you getting me? Hata wale walikuwa wanajenga barabara tumekuwa na wao pale, hakuna mtu alistuliwa. Iko mtu amesumbuliwa? So let us be patient, wacha barabara ijengwe. Ni sawa? So nyinyi mrudi nyumbani, mrudi nyumbani, si ni sawa? Matters mbunge ako na sehemu anaweza enda bunge apate wakubwa wetu, apate county ya upande ile, they will harmonize, okay? So go in peace the way you came, okay?
Na kazi itaendelea.
All will be taken. Kuna kitu mheshimiwa ameniambia, lakini hiyo ni between me and him. Tuta deploy officers hapa na mambo itakuwa salama, si ni sawa? We want your peace, ni sawa? So go in peace. Thank you, mheshimiwa, asante. Hakuna maneno, hakuna maneno.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa
Ziendelee.
No, why we have too much security?
Hiyo hiyo tu tunataka.
Unaujua tunakuchunga hata wewe.
Bas, kama ni property ya mtu, muende kwa shamba mchunge. Barabara mtuachie.
Barabara.
Ama ni aje? Hatujaguza chochote. Bas, kama ni barabara iundwe. Kama ni kuchunga property ya mtu, mchunge property ya mtu. Hatuna haja nayo. Yeah.
Mental movement, wacha njia ikuje. Hakuna mtu amezuia. Yes. Baka nemie. Ako mete ng'al chechang, mete bolotet, mami bolotet yu. Ni ko oret nebo maendeleo. Ni sawa? Bas, oba nemie.
We have your word.
Kasi mameche iku doubting Thomas. Kakemwa kele ngotestai oret.
Kiwosoe. Juzi kumekuwa na mwanakandarasi mwenye alipewa kazi ya ujenzi wa hii barabara, na kwa njia moja jana upande hii pia waliweza kuna upande ya security ama team ya security ambayo walitembea kwa hii barabara na akaweza kusimamisha ujenzi wa hii barabara bila sababu yoyote. Ndio maana siku ya leo mimi kama kiongozi ama mbunge wa eneo hili nimeamua kuja kutafuta the issue, ama nimekuja kufanya my own investigation as to why kulikuwa na hayo maneno jana. Mimi nimefika nikapata all the security personnel Kericho County has been mobilized and they were applying the same road that is under construction, of which nimeweza kuwauliza ni kwa nini even the commanders, the DAPC, OCPD, I'm told also they are DCI, and all of them are actually pushing the blame to the other person. They are saying that they are getting instructions from their commanders, of which I'm trying to also see and inquire. And kwangu mimi nataka hii ujumbe iweze kufikia kwa IG, Inspector General, akuja afanye uchunguzi naye pia ni kwa nini barabara Imeweza kupitia hayo maneno ya kuweza kusimamishwa, ingawaje baadaye nikiwa na wakazi wa Kuresoi tumeafikiana lazima ujenzi wa barabara iweze kuendelea. Jambo lingine tumeweza kuchunguza ama kuuliza ni kwa nini kuna road barrier, chuma nzima imewekwa kwa barabara hapa. Kuna mahali ambapo unafanyiwa grilling, unaenda wapi, unatoka wapi, unafanya biashara gani, unachukuliwa kama mtu mwenye mhalifu, huh? You are being treated like a suspect, huh? Challenges mingi, kuna harassment kubwa sana kwa hii roadblock, na tayari nimeandikia barua muhusika mkuu ama komanda mwenye anasimamia traffic Kenya hii anielezee, is this roadblock gazetted? What is the use of a roadblock in a feeder road, in a murram road? Huh? What is the use of a roadblock in such a road? Huh? Is there any security issue that has actually come up in this area? There isn't.
Jana kusimamishwa tukiendelea katika hilka za kutengeneza barabara, tukaambiwa barabara isimamwe. Ndio maana mambo ya CS aingilie kati ndio aweze kuongea ama kutuachilia tuendelee na barabara. Sasa tulikuwa tunajiuliza, unless we are not Kenyans like any other person or any other Kenyan, we are supposed to have and enjoy our rights also as the citizens of Kenya. This is an outcry to each and every person. Tunafaa kuangaliwa kabisa kila mahali. Sisi kama hustlers, unaona Kericho County takes like 45 minutes kufika huko na tukuwa tumeweka murram. What if barabara ikuwe imeundwa, you see that it will take at least like 30 minutes ama 20 minutes tufike. Unaenda unafanya biashara yako na.
Hii barabara tumekuwa na shida kwa nilikuwa nishasema majina, ni Kipkirui Mwalimu, mwanaharakati na mmoja wa viongozi wa eneo hili, na tumefika hapa leo kufuatilia ile mambo ambayo imezuka kwamba polisi wamezuia barabara, na tumeongea pamoja na viongozi wetu wengine, Mheshimiwa Alfred Mutai, Mheshimiwa MCA wetu pia amefika, na tumeongea tukasikilizana na wasimamizi wa usalama. Swali ambayo tumekuwa tukiuliza ni mko hapa kama askari kwa sababu gani? Kile kitu tulikuwa tunajua ni ujenzi wa barabara unaendelea, lakini umechukua mkondo tofauti. Sasa ni swala la usalama. We don't have any security issue here. What we have is a poor road infrastructure problem. And tumeongea na tukaelewana mambo mawili matatu, kwamba kazi itaendelea, kazi ya kutengeneza barabara itaendelea, na askari wenyewe wametuelezea. Ningependa kuongelesha wasimamizi wa usalama na nimkumbushe Bwana Kanja IG kwamba Mr. Masengeli is still battling with court cases because of issuing irregular orders. Sasa askari wako hapa leo na hata wao wenyewe tumejaribu kuwauliza kwa nini wako hapa, hawajui. Sisi tuko hapa na tunajua kwa nini tuko hapa. Tunataka barabara hili litengenezwe vizuri, watu wetu wafaidike kutoka Kuresoi wafike Kericho kwa usalama. Mambo ya bei ya majani chai yainuke, wajawazito wanapitishwa hapa. Tumepata watoto wengi kwa hii barabara, kwa msitu. We have a problem with animal human life conflict. Kuna watu wameuliwa na ndovu hapa. Hiyo wakati wote hatujaona maaskari. But the heavy police presence today here is what is causing a lot of unrest, a lot of anxiety. Watu wetu sahii wako na wasiwasi. Na nitasema hivi nikimalizia. Mahali hapa ambapo tumesimamia, kuna matajiri wamenyakua mashamba hapa. Na kile tunajua ni kwamba wanajua barabara imefunguliwa, unyakuzi utaonekana ambao umeendelea. We have a number of key leaders who own prime land here. The late, for a matter of fact, I even do name calling, the late former deputy governor of Baringo owns an extensive tea estate here. And now, if that is the reason why our road cannot be constructed, Kenya is for us all. It is not for an individual. Yeah? So, kama kuna watu wachache, na inasikitisha kwamba an IG who is sitting in an office will issue order to police to block development. I think that is wrong, that is unlawful, and there is freedom of movement. We are free to move from Nakuru to Kericho.
Without question. We really don't understand the purpose of this barrier here. Unapita hapa, unaulizwa maswali, wapi helmet, unaenda wapi, unatoka wapi. Wakati wa mabeberu uliisha na mababu zetu. Kenya ilishajinyakulia uhuru, na uhuru ni sisi kutembea, uhuru ni sisi kutengenezewa barabara, uhuru ni kupewa ile kazi ambayo Mheshimiwa Rais alituomba kura nayo. The plan moja ilikuwa mabarabara. Asanteni sana, tunatarajia kazi iendelee vile ilikuwa inafaa na ikamilike, isaidie watu wetu. Asante.
Kwa majina naitwa Dennis Koskei, mkaaji wa Kuresoi, na mimi natumia hii njia kila siku. Kitu yenye nilikuwa nataka niseme tu ni hivi: kama hii barabara ilikuwa imewekwa pesa, mbona security team wanakuja wanasimamia barabara? Kazi ya security ni kuchunga mali ya mtu binafsi. Kazi yetu ndio tukikuja hapa, hatukuwa tunakuja kushughulikia maneno ya mashamba, kwa sababu wengine walikuwa wanasema tunachunga mashamba ya wa. Haja yetu ni barabara. Na kama rais anajua, alikuwa ameongea na alikuwa amesema pesa ingie wapi? Mashinani. Na mbona saa hii vijana wetu saa hii wamesimamishwa kazi, saa hizi hawana kazi, walikuwa wanaendelea na kazi, wakaona mapolisi hapa wanakuja, wakaanza kutoroka. Sababu ya nini? Rais, can you intervene? Just come to the ground, sikiza watu. Unajua hatuwezi piga kura tukisema Hustler Nation na tunahangaika ground, ama ni aje? Hatuwezi umia tukisema tuko na rais, na kama rais ako na minister wa roads, yeye akuje ground asikize vile tunasema, sio kutuma mapolisi, sio solution. We are not solving our problem with police. Hatutoki hapa kabla hatujajua kwa nini polisi wanakuja. Sijawahi ona tangu nizaliwe, sijawahi ona polisi wakisimamia barabara. I've never. Sijawahi ona. Unless kuna kitu ingine. Kama ni maneno ya mashamba nilikuwa nimesema hapo mara ya kwanza. Kama nimeona hapa the private property, we are not dealing with this. Hatuna haja na hizi. Hatuna haja na mashamba. Mashamba iko mingi Kuresoi, hata zingine hatujaanza kulima. So we are not interested with this. So haja yetu ni barabara. Kama hiyo barabara haiwezi limwa, kama ni wanasema ni private, kama wanasema ni private, waweke roadblock hapa. Tujue tuko Nakuru, tutengeneze barabara ya kwenda Nakuru, tuende Nakuru. Hatukuji Kericho tena. Waweke roadblock, tuweke miti, tuchenge kila kitu hapo. Thank you.